Ngana nikamwambia yule mwanaume, sasa ngama na wewe kila wakati unakuja tu kunipa mawazo. Ngana shida yako kubwa kwangu ni nini? Ngana akaniambia, Anitha, shida yangu kwako wewe nadhani unaijua. Ngana mimi nikisha kuoa wewe mambo yanakuwa ni mazuri. Ngana nikasema huyu mwanaume tena anataka kuja kunioa mimi. Nikamwambia ngana umeshinda wewe kuoa watu wengine, au ngana umekuja kunisaidia kwamba unipe mtaji alafu baadaye ndio unioe. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia hapana. Yaani kwa kweli mimi kusema kuolewa na wewe hiyo ni ngumu, siwezi. Akaniambia hapana, mimi sitaki mambo ya kwenda haraka haraka eti mwisho wa siku nje nikuoe. Twende tu taratibu taratibu taratibu, twende pole pole. Alafu mwisho wa siku mambo yakiwa ngana mama chomo, mimi nitakuoa. Nikamwambia hapana, siwezi. Ngana nimkatalia katakata yule baba. Lakini baadaye alipoondoka yule baba, nikawaza ile wazo aliyoniambia kwamba kweli nitafute uwanja ninunue. Kwa kweli pale kulikuwa kuna uwanja mkubwa, lakini ngana sikujua mwenyewe ni nani. Lakini baadaye kaja nikazunguka nikafanya upelelezi wangu taratibu, nikaja nikapewa. Kuna mtu mmoja akaja akanitokeza siri, akaniambia wacha nikutokeze. Ngana siri hii nakuibia hapa, wenye hiki kiwanja unaowaona hawa wana mvurugo, wanavurugana wao kwa wao, maana kiliachwa na baba yao. Na kama unaenda kununua, wewe nunua tu, tena wana kila wengine wanataka chisenti, wengine hawataki. Basi mimi nikang'ang'ana kuwatafuta wale wengine ambao hawataki kuuza kile kiwanja. Ngana kweli walikuwa wanaishi maisha ambayo kwa kweli ya kuhangaika hangaika. Ngana nikawaambia hivi, nyinyi mko pamoja. Na kama mnataka kuwa pamoja, basi na mawazo yenu nyinyi yatakuwa yawe pamoja. Mkisema mtenganishe mawazo, ngana muweze kufanya jambo la heri. Ngana kama mnapigania eneo kama hili, kama wakubwa wanasema wanunue, wauze, afu nyinyi hamtaki. Ngana mimi nimekuja, nimewapata nyinyi. Kwanza cha kwanza sikiliza kitu kimoja. Ngana nikatoa 400,000 nikampa yule mwingine kwanza sababu maana senti nilikuwa nacho kwa muda kilikuwa ni kingi. Ngana nikampa tu 400,000 kumpa kama kumrainisha kwamba aenda kamrainisha na mwenzake yule mwambana anakuwa ni mgumu ili mambo yawe mazuri. Ngambia ngana sasa mimi nataka ninunue ile eneo. Kwanza chukua hela ya maji hii. Alafu baadaye ukae na wenzako ngana uambie kama ngana mnakuja kuniuzia ile eneo mniuzie na mimi senti nitawapa kingi tu. Basi ngana wakaniambia haina shida. Kwa kweli baadaye yule alipoenda kule kuambia wenzake, ngana kesho yake wakati tukakaa chini tukafanya mazungumzo ya kuuziana lile eneo. Kwa kweli ile eneo nilinunua kisenti kwa haraka haraka. Ngana pale nikaanza kujenga na nyumba pembeni. Ngana pale kuna tajiri mmoja alikuwepo pale na yeye kashataka ile eneo kwa muda mrefu amemnyima. Alipoona mimi nimenunua, ngana aliniangalia, ngana kaniwekea na hasira. Ngana nikamwambia yule baba, ngana nitakuja nikupige. Ngana nakutema mpaka uje unachanganyikiwa. Yaani mimi kununua tu eneo sasa hivi mkuja kwanza kunichanganya hapo kunionea na wivu. Akaniambia hapana, dada yangu, hata mimi ile eneo nilikuwa nalitaka kwa muda mrefu na shangaa wewe tu umenunua kiulaini. Nikamwambia unajua kila mtu na bahati yake. Hii bahati imekuja kwangu. Usitegemee bahati itoke kwingine ije kwako. Bahati inakuja kwa mtu inayokuwa imemlenga moja kwa moja. Ngana bahati yako subiri itakuja yenyewe. Yule baba akaniambia kweli. Ngana pale nikajenga nyumba. Ngana msingi kwanza. Ngana mweze kujenga nyumba bila msingi. Ngana ukajenga kwanza msingi, baadaye ikaja ikanyanyuka nyumba. Ngana iliponyanyuka nyumba, lakini kabla ngana sijamaliza kujenga ile nyumba vizuri, ile siku ile nimo ndani usiku nimekaa napiga hesabu, yule mwanamume akaja. Ngana alipofika pale akanya gonga mlango tu akaniambia, ngana toka nje tuongee. Basi nikatoka nje. Baada ya kutoka nje, akafika pale akaniambia, sasa unajua nini Anitha? Ngana ukimalizia nyumba yako haraka haraka ukija kuishi kwako hapa. Ngana na mimi niachie chumba kimoja hapo cha kuwa nakuja kuishi. Ngana nikamwambia hapana. Ngana tuishi nyumba moja ili unataka kuja kunibaka usiku? Akaniambia ah, siwezi kukubaka. Nikamwambia ngana umenipa hichi senti cha mtaji lakini na hela zimekuwa nyingi. Ngana hichi senti chao kile nimeshakusanya chote nikuhe uende. Akaniambia hapana, wewe hichi senti hiki nimeshakuachia. Ngana ni cha kwako tu. Basi kwa kweli nikaanza kuwa najiuliza yale mambo. Kaanza kuwa najiuliza yale mambo, kwa nini yule baba amesema hivyo na nijenge nyumba haraka haraka? Yaani kwa kweli mrumo ya kantebi kwamba hapo unatakiwa umalize kujenga nyumba haraka haraka. Ngana ukijenga nyumba, hakikisha kwamba chumba kimoja ukiacha kuwa cha kwangu. Ngana nikamwambia kwani chumba kimoja unataka kuja hapa kufanya nini? Akaniambia ngana kwenye chumba kimoja hicho tutakuja kuishi mimi na wewe. Nikamwambia hapana.
Kwa kweli mimi kusema nije niishi na wewe, ngana kama chisenti chako nije nikurudishie tu, maana kweli kimeshakuwa ni kingi. Akaniambia hapana, nataka nije nikuongezee kisenti kingine ili unapojenga hii nyumba kile chumba utakuja kukiacha kile, inge takuwa nakuja kuikara mimi mwenyewe. Nikamwambia hapana, humu ndani nataka nikale mimi peke yangu tu, ngana nikale na huwe, unataka unini kwangu? Maana mimi wa kike wewe wa kiume. Ngana akaniambia kwani hujui kama mimi nimesha kupenda wewe? Nikamwambia hapana, mimi sitaki kupendwa. Ngana kama unipe hiki kisenti kwa sababu nataka kunipenda mimi, ya mambo wache. Lakini baada kwa nazungumza vile, baadaye akaniambia kwamba unajua wewe uko mrembo, mpaka mimi kuona nakuja nang'ang'ania kwako hivi, jua kwamba tayari nimeshajua ni mrembo. Nikamwambia hapana. Ngana mimi unaposema mimi ni mrembo, mrembo aina gani? Angalia kama mimi unavyoona hapa. Unasema ni mrembo. Warembo haujawaona huko. Ngana huenda ukaangalia warembo huko wako wengi. Ngana kuja kung'ang'ania kwangu tu kusema mrembo. Ngana mimi kusema kwamba nikale na wewe humu ndani, kwa kweli tutashindana kwa sababu ngana kwanza sikuelewi, ngana sikujui, ngana kutu umenipa mtaji kama kunisaidia. Ngana kama biashara nafanya kwa kweli nashukuru inaenda vizuri. Ngana kama ni chisenti chao umeija kile ulinipa nikaanzia mtaji, na yani kupe uende. Akaniambia hapana. Lakini wakati tunaendelea kubishana na yale mambo pale, nikaona yeye yule mwanamume akatoka pale akaelekea nje. Lakini baadaye nikatoka nje kumfuata kwamba niangalie, je, yupo hawa yupo? Yaani kwa kweli mtangazaji, ile natoka nje yule mwanamume hapana kumuona yeye. Lakini ngana mangana wewe kaenda hivyo, lakini mwisho wa siku akaja akaniambia kwamba hivi, unajua hapo unapotoka humo ndani ukizunguka kwa nyuma ya nyumba yako ngere kwa mbele kule, ngana unaangalia kuna liuwanja likubwa, angana ile uwanja wale watu wanakuwa wanatemana tu wao kwa wao, ngana uende wale kwa wale watu, ngana ukienda wewe utanunua. Lakini wale watu kwa kweli ile uwanja walikuwa kwa kigombana kila siku, wao kwa wao wanagombana, wanagombana, wanatemana. Ngana wengine wanataka wauze, ngana wengine hawataki. Lakini yule mwanamke akaniambia wewe ukienda tu akikuona hivyo ukiongea na yule mwingine, ngana wanakuuzia mara moja. Kwa kweli siku hiyo ndivyo toka kweli nikaenda, lakini kupika pale ngana nikakuta yule mwingine mdogo, ngana ndo alikuwa mubishi hataki kuuza ile eneo. Ngana nikapika nikamwambia, ngana hili eneo kwangu limekuwa chomu, ngana nikuwa masenti. Ngana akaniambia kwani dada Anitha, ngana hili eneo lini tuko watu wengi kila siku tumekuwa tukugombana hapa. Ngana kwa sababu kisenti nilikuwa nacho kingi, mimi sikuona ajabu. Ngana nikatoa 400,000, ngana nikampa yule kijana, nikamwambia ngana chukua kwanza hii hela ya maji, ngana hili eneo mimi nalitaka. Ngana kana wenzako uongee nao vizuri hapo, mwisho wa siku uje uniuzie hili. Kwa kweli yule kijana baada ya kumpa ile hela hata kusubiri sana. Ngana kaambia dada Anitha, kesho tunakuja kukupa jibu. Kweli kesho wakamuungana na wenzake, nikaona wakaa kitu kimoja, ngana wakaja kwangu, ngana tuhe senti. Ngana kwa sababu hiyo nilikuwa nafanya ile biashara, ndio senti nilikuwa napata hela nyingi. Kwa hiyo haikuwa taabu kwangu. Ngana tukapigana hesabu pale, ngana wakaleta barozi, mwenyekiti na basi watendaji, ngana na mashahidi. Ngana mimi nikabaha hichi senti, ngana ule uwanja ukawa wa kwangu. Lakini ngana ule uwanja unaambiwa umeshaga kuja watu wengi kununua pale, lakini wanazuiliwa kwamba ule uwanja wale watoto, ngana wengine wanasema wauze, wengine hawataki. Kwa hiyo imeshaga kuwa ni vurugu. Basi siku moja kuna mtu nimepita pale akaniambia kwamba eti ngana huo uwanja unaona huo, ngana baba yao na huyu ngana alizulumu mtu yule mtu akamwambia kwamba ngana hutauzia mtu yoyote wala kuja kujaribu kujenga hapa. Lakini wewe ngana umefika tu hapo umewashawishi hao watoto, mara moja tu umekuuzia dada Anitha. Ngana umekuja na nguvu gani hiyo? Wamekuja matajiri na matajiri hapa, lakini uwanja huo kuchukua hapo imekuwa ni ngumu. Basi ngana pikata nilipoteza muda mtangazaji. Ngare pale nikatoka nikaenda kutafuta wale mabundi mara moja tu wameshafika pale wameangalia eneo. Ngana nikamwambia mjenge nyumba ya hivi, na ngana wakaanza kupima pale siku mbili tu akaniambia tunataka mawe. Ngana wakaleta mawe. Ngana wamemwaga mawe pale ngai siku ngapi tu tayari wakaanza kupandisha na nyumba. Ndio kupandisha nyumba ngana hawezi kujenga nyumba bila msingi mtangazaji. Ngana walianza kwanza msingi pale. Ngana wakatwanga msingi, ngana mwisho wa siku wakaanza kujenga nyumba. Ngana nyumba ilisimama ngana kwa haraka haraka. Yule mwanamke akaniambia sasa kesho ngana tutakuja hapa nikupeleke ukanunue mabati.
Lakini kwenye bati kule tumeenda ingana ina chisenti kwamba nitoe ninunue. Lakini yule mwanaume nikaona katoe chisenti bara kanunua na yale mani ningene eke kechi. Anga kanunua zile. Ngana misumari ya kubondelea pale kwenye bati. Mapema tu tukabakia kwenye kagari kalikuwepo pale kadogo. Ngana tukaondoka, lakini kale vitu vyote vikutosha mule. Maana kile kilikuwa kinyara cha gari ngeke kidogo, lakini chenyewe nikaona kama vile na chenyewe kimeletwa pale miaka mingi. Na kiko peke yake tu. Ngana nikamwambia tuweke humu, akaniambia dada, ngo tukiweka hii yote humu ngana hawezi kwenda. Ngana tunaona nikatoto ka gari. Ngana kalikuja hapo amekabeba kwenye mtumbwi humu mkubwa. Kikifika hapa kikafanya kazi, lakini mwisho wa siku nikaona kimefanya kazi, yule jamaa kaa kijari si bundi wake alifanya nini. Kwa hiyo kikao cha hivyo hivyo. Basi tukabeba tu kidogo tukapeleka kidogo tena tukarudia nge. Kwa hata kigari kilifika mbali mtangazaji. Ngakilibia njiani. Na ikabidi nianze kuita watu, maana kuli nyingi zilikuwa ni ngee basikeli ndio zinatumika pale. Basi watu ningeita wale wenye basikeli wakaanza kubunga zile mbao, ngana wakabunga na yale mabati mengine, nga tukahenda kule. Kubika mabundi kule juu, nga wakabondelea wakabondelea wakabondelea, nga mambo yakawa machomo. Na yule bundi mwingine akanyambia, ngana dada, inge nipe wiki mbili ngana nimalize kutema lipo humo ndani ngako kabisa nyumba yako. Ngana nikamwambia tilipo temwe unataka uteme kote kote, nga uteme nje uteme na ndani. Ngawe nyumba hiwe nchomo. Lakini kwa kweli bundi mimi nilifurahi kazi yake alikuwa anafanya. Kwa alifanya kazi haraka haraka. Lakini mtangazaji, ngao unajenga nyumba hile, ngao wengine wanasema unajenga sini linga ingize bu container, ange sebu container, lakini hakuri kwa masuala ya kule ange sebu container utajenga wapi? Nani kwa kwenye kizinga, lakini hanga manchi unaenda kutaya mure mure kwenye mwaro like hange libomba lenye hakuna ngapa kuenda kule upika asubuhi tu chote mure na ulete huko ndani kwako upike kama ni ya kupikia kama ni ya kunywa. Ngani kitu hicho ambacho kilinifanya mimi mpaka nikose nguvu pale, lakini ningekuwa na uwezo ngana ningeweka hata idara ya maji pale. Hata umeme mwenyewe pale ulikuwa hakuna. Na nyingi watu wanatumia sola ngekarabai ngeje generator. Zaidi ya hapo kwa kweli ngana pale nilikuta kuna matajiri wengi tu ambao na wenyewe mambo yao walikuwa kifanya ngana alikuwa ni machomo. Lakini sasa ukianza kuangalia matajiri na wale watu walio nao pale wakifanya biashara, ngana kama kuna vitu walikuwa wanawavunja. Ngana kwa sababu mimi nilikuwa ngana nawapa posho nzuri, ngana kama mshahara kidogo wale ngana wapa ajira ilikuwa ni juu. Nga watu wengi wakaanza kukimbia kule, ngana wanakuja kwangu mimi, ngana tukafanya kazi kwa dada Anita. Ngana nikamwambia nge mnakuja wengi hivi kufanya kazi kwangu, na ukiangalia mimi mwenyewe hata mitumbu yenyewe hii bado haijawa mingi. Ange mitumbu iko minne tu, nge inatawapa kazi gani? Na wakaniambia dada Anita, nge mitumbu inakuja lakini samaki wanaleta watu wengi hapa. Anga unanunua wewe unaweka hapa na sisi tunafanya kazi. Basi nikawaambia sawa. Kwa kweli baada ya kufanya hivyo wale watu wakaniambia dada Anita, ngama mambo hayo yamekuwa ni mazuri, angalia tumepata kazi, nga wewe unatulipa shilingi 7,000 kwa kuta, ngana kule kwetu tunapewa shilingi 3,000. Sasa 3,000 hiyo ya nini? Ngana nikamwambia lakini mambo yakienda vizuri hivi, ngana mimi nitaongezea hata mwisho nitaongezea na mishahara. Basi kwa kweli tumekaa ndani ya wiki mbili, nga ile mwenye nyumba fundi akameshamaliza kujenga ile nyumba. Ngana basi na vitu vingine nilivyokuwa navyo pale nikachukua nikahamishia kule ndani mwangu. Nga pale nikaweka tu kauzio kadogo. Ngana kwa sababu tobari zenyewe zilikuwa zimeisha. Ngana kasubiri kama siku yenyewe chisenti kikiwa kingi, ngana ninunue tobari zingine ngana niweke geti. Basi wakati nimefanya hivyo, ngana siku hiyo usiku nimelala, ngana naona yule mwanaume anakuja tu bila taarifa yoyote, ngana shanga yumo ndani. Ngana nikasema ambe, hanga wewe paka mimi nimefika humo ndani nimefunga milango yote, wewe huonekane, ngana sasa hivi nakuja unaona unakuja kunipata chumbani kwangu unanigongea. Ngoma umepita wapi? Akaniambia ngana nimekuja humo muda mrefu, ngana wewe umetoka pale umeenda kuoga, mimi nimekuja ngana nimeingia ndani. Ngana nimeingia kwenye chumba changu kule, ngana nimepika nimelala. Lakini mtangazaji, kwa hayo mambo kwa haraka haraka mara ya kwanza na yule mwanaume ndio kwa sijaelewa. Lakini kitu kimoja tu ambacho kwake kinaniumiza, ambacho akinisogelea nge mwili wangu wote unatetemeka. Anga mimi mnasema kusisimuka. Anga mimi lakini naona mwili wote unatetemeka, ngana hizo. Huyu angana nikisogea karibu yake naona kama vile mwili wote unatetemeka, ngana nywele zenyewe japokuwa ni ubutubi, lakini naona kama vile ngana nywele butubu ndio wenyewe unakuwa kama vile mnatetemeka. Lakini baadaye nikaona tu ni hali ya kawaida labda ngana kwa sababu mimi ni mwanamke nga yeye mwanaume. Labda nge hisia anga zinakuja, lakini na kwa kweli wakati huu muda wa mwanamume mimi nilikuwa sina. Japokuwa nimesha kuwa mtu mzima, lakini tunaweza kukaa na mwanaume. Lakini rafiki zangu wengi walikuwa wanaume.
Kwa hiyo kusema kwamba nikaholewe, ile wazo kwangu lilikuwa halimo. Basi ngana yule mwanaume akaniambia kwamba ngeti kwa sababu tumeshafanya hivi, ngana wewe sasa umeshakuwa wangu. Nikamwambia ngana nimekuwa wako kihaje? Akaniambia ngana umekuwa wangu, nataka nije nikuoe. Nikamwambia hapana, ngana kuoana na wewe. Hii ni ngoma ngana ukatalia ile kuanzia mwanzo. Hayo mwanaume akaniambia hapana, unajua nikwambie kitu kimoja Anita. Hanga mimi nikikuoa inge biashara yao hiyo itakuwa nzuri. Kwanza itaenda juu. Alafu pili nitakuongezea mtaji mwingine tena. Anga uzidishe watu wengi pale, inga kufanyie kazi wewe. Nganda kufanya hapo wewe utakuwa maarufu. Maana mimi kama hicho senti nacho cha kutosha nge kukupa wewe tukafanya maendeleo hapa ni kitu cha kawaida. Kwa kweli nikaona yule mwanamke anataka kunifanyia vitu ambavyo ni vizuri. Anga mimi mwenyewe kwa kweli nikajikuta pale pale kidogo mwili wenyewe tu kaanza kuregea, ukaanza kuregea tu wenyewe, ngana ile wazo la kusema nataka ning'ang'anie kwamba tu hapana kuolewa na wewe. Hasa kama lilo ngana likawa tena haribu. Ngana nikamwambia sasa tufanye kitu kimoja. Ngana kama unataka kuwa na mimi karibu, nga tuende kwanza nyumbani. Lakini uhakikishe kwamba tunaenda nyumbani ngao umeniambia maneno mazuri hayo ango yatimize ile. Zaidi ya hapo kweli mimi siwezi kuwa mrahini kwako haraka haraka hivi. Akaniambia hapana Anita, mimi tayari nitafanya kile ili wewe uwe mrahini kwangu. Na kama ukiwa mrahini kwangu, nitakufanyia mambo mazuri mpaka utachanganyikana. Basi nikamwambia hakuna shida. Kwa kweli baadaye kidogo tu yule mwanaume akawa ametoka nje. Na ngani ilikuwa ni usiku. Nikaona katoka nje. Ngana nikamwambia mbe, hango natoka nje kufanya nini? Akaniambia hapana, ngoja niende nikaangalia watu wangu kule, maana niliondoka tu. Sikujua ile mambo anafanya. Nikamwambia kwa hiyo kilino utakuja hili mambo haya yakae sawa. Ngana akaniambia kesho tu mambo yanakuja nakaa sawa, ngana naenda kesho narudi hapa. Basi ila asubuhi mimi nimeamka tu mtangazaji, nimeenda pale kwenda kwa zile boti ngana limeleta. Ngana nikaona ile boti zimekuja nyingi, ngana kila mtu biashara analeta kwangu, analeta kwangu, analeta kwangu. Na hata pa nikagawa mpaka senti kikaisha. Ngana wajua senti kuisha. Sasa nikaona kangea senti kimeisha. Hapa nafanya mambo gani? Kwa hiyo senti kinu kimeisha, mimi nafanya mambo gani hapa? Lakini bado nilikuwa nawaza hilo. Ngana nikaona ule mtumbo ule mwanamume anakuja. Ngana kweli alifika pale kuna chisenti chenye ngana akabiki akanipa, nikaanza kulipa tena wale watu. Ngana paka Wambura wetu akashangaa akaniambia mbe dada, ngana huyu mtu anafanya vitu vizuri vizuri hapa. Nikamwambia kweli Wambura, ngana namuona huyu mtu ni mtu wa maana. Ngana ngine tulikutana naye tu hapa, akaniambia lakini dada, hili kwa bahati yako ulikuwa unataka kuchezea. Ngana nikamwambia Wambura, huyu unaona huyu mwanaume huyu ngana nitasumbua yeye mpaka achanganyikiwe. Ngana nafikiri mimi naweza nikawa mraini kwa haraka haraka kwa huyu bila kwamba koje tu ni mimi niende naye eti wala afanya kitu chochote. Ngana nimempa leo masharti, ngana akasema kesho tutaondoka tena tuende nyumbani. Basi Wambura akaniambia hapana dada, kama kesho mnaenda nyumbani wacha tukawane majukumu hayo mapema ili kesho kama kweli nyinyi mna safari ngatujua kubaki hapa ni nani. Kaka mnaenda kwenye harusi, ngana mimi niende huko nikaangalia hayo mambo ya harusi. Nikamwambia hapana Wambura, wewe ni mkubwa, mambo mengi unajua. Ngana wewe ubaki hapa kwenye biashara uangalie. Ngana mimi niende hata na watu wengine. Ngana mtukua hata shasha na wale wengine ngana tuondoke nao. Ngana Wambura akasema kweli dada, umefanya mambo machomo. Basi mtangazaji, kweli kesho ilipofika ile mimi na yule mwanaume ngana tukawa tumeondoka kwenda kule nyumbani. Ngana na Wambura ngana tuliondoka watu kama sita. Ngana pale kwenye kizinga pale baada ya mimi kufanya mambo mazuri. Ngana pale wale watu tulikwenda watu 10. Ngana tukabaki pale kwenye kizinga, ngana walikuja watu wa 7, ngana wawili wakabaki kule na mimi nikawa wa 8. Ngana wawili walibaki kwenye kile kizinga kule mchangani, ingawa wakifanya mambo yao. Ngana kuja huko dada yao kwamba eti waungane na mimi tufanye mambo mazuri, ingawa hawakawa hawaji tena. Basi ngana tukaondoka pale kwenye kizinga pale, nikaa nimeacha Wambura, ngana nikaacha na watu wengine wawili, ngana vitu tukatoka pale. Kwa hiyo mimi ngana tulitoka pale, watu ambao tulitoka pale tulitoka watu watano, ngana na ule mwanamume wa sita. Mara kwa kweli tulitoka pale ngana tukafika tukalala Ngoma. Ngana tumelala pale Ngoma. Asubuhi ngana tukaamka tukaenda kuemea vitu. Tukasema ingara safari kitoka hapa hakuna cha kulala kwa kata na sehemu nyingine wala njiani. Ngana moja kwa moja mpaka Majita. Basi kwa kweli tukafanya hivyo. Ngana tukanyoka wenge mpaka Majita. Ngana tumefika Majita. Nga watu wengi wangana walikuwa washapewa taarifa watu wa maandamano mambo ngia machomo. Lakini baada ya kuandaa mambo kwa kweli ile mwanaume nikaona kama vile kidogo amekuwa na furaha kiasi kwamba nge mama akaniambia nge huyu mume wako umepata amekuja kutwarana huko. Ngamona mwanaume mzuri ngana kufanyia mambo mazuri mazuri. Ngana nikamwambia mama, huyu mwanaume unaona zile biashara yote nafanya mimi kule huyu. Yaani bila huyu hii biashara kwangu ingekuwa hamuna. Akaniambia basi huyu ndio kung'ang'ania. Yaani ingawa Anita mwanaume huyu, angalia ni mwanaume mzuri.
Nga huyu tena unatakiwa abate huyu kama tu kumbati huyu. Angana mama kazungumza yale mambo. Ngana yule mwanamume nikaona pale kama vile alikuwa anasikia kile ngana nazungumza na mama. He mtangazaji, henge natoka kwenda kwa mama kupata yule mwanamume ngana naona anipata yeye anataka kuja kunibusu. Ngana nikarudi hii basi. Ngana kana wai huyu mambo gani haya? Ngata nikashangaa tena anakuja nataka kuja kunikumbata, nikamwambia iwe. Henga mambo gani haya unataka kuanza kuja kunikumbata hapa mbele za watu? Akaniambia nga bana nakutania tu. Basi kwa kweli wakati tumekaa pale tunapiga story mbili tatu, ingali ilikuwa ni majira kama saa 12 na saa 1. Ngana pale umeisha wile watu ngao umeka lirandi pale ngali na twanga pale ngana masibika ile makubwa yako pale ngana twanga pale, lakini kwa kweli mambo yalienda mzuri. Yani paka mimi mwenyewe nikasema kwa kweli nga huyu mwanaume nilitaka tu kukataa yeye, moyo wangu kuwa mraini kwake yeye, angalia mambo haya anafanya hapa. Kweli mambo mazuri. Baada ya hapo, hebu mtangazaji, yani haya mambo ile ilipofika usiku, nga mama akaniambia nge ubariki mume wako akalale mwende mkalale. Nikamwambia ngana mama, wewe hapa tumekuja kwanza kutambulishana ngere baadaye ufuate mambo ga ndoa. Ngari mengine ndio baadaye. Ngari kalale na mabema hii. Ngana mama akaniambia wewe ndio karangi ni murume wao. Nikamwambia hapana, hinge kulala huyo mimi kwa sasa hivi hapana, huyo mimi siwezi. Nikamwambia ngana mama, kwanza unajua mimi angana mambo hayo siyajui. Ngana umeona hali ni ngana nimekuwa nayo mpaka nimefika hapa. Ngana hawa mambo ya hawana ngana mama. Kwanza ngezi sijui nitaenda kufanya nini naye kule ngana nikiingia ndani. Ngana mama akaniambia yeye ni mwanamume ngata kufundisha anajua mambo mengi. Nikamwambia hapana mama, huyu mambo unataka kuniambia kwamba anajua. Ngani mambo mengine tu ya kwenda kufumbatana kama pale nimeona bila. Akaniambia hapana. Inge umeshakuwa mtu mzima, inge mambo mengine kule utakuwa unajiongeza mwenyewe, mwenyewe atakuwa anakuelekeza. Kwa kweli mtangazaji, inge unajua mambo mengine ambayo hujawahi kufanya, unayasikia tu kwa watu hao wanafanya wanawake wenzi, wewe umekuwa kama vile jana hume ngama mambo wanafanya ya kiume. Na mengi kupikia ule muda wa kutwara sasa, ingana mambo yanakuwa ni magumu. Kwa kweli pale ilikuwa si lolote lile. Asikafika ile siku usiku ile tumeenda kulala, ingalo mwanaume nikamwambia wewe unataka kulala uma, akaniambia sawa. Ngana nikamwambia ubunge mlango. Ngami nikamhutu mtu wa mwisho kumwaga mule ndani. Ngani nikatoka mimi nikaenda kweli kwenye chumba changu kwenda kulala. Na watu wengine huku wakawa wanaenda kubina litungu, wengine wanabina ingiri randi. Lakini ile tumelala inge mpaka asubuhi kwamba ile tayari jogoo amekoroma kwamba watu wahamke. Na wengine walishinda pale wakicheza. Lakini baadaye sasa nimekaa pale mimi wazo langu wote moja kwa moja kwa yule mwanaume. Hebu tangazaji, nikaenda moja kwa moja mpaka kule ndani. Nga kwamba nini ndio mwisho yule mwanaume. Nga kwa kweli tuligonga mlango. Ngagonga mlango. Nga tulitwanga mlango lakini wapi? Nga kutwanga mlango kwamba yule mwanaume ataamka lakini wapi? Nga tulitwanga we. Nga nikamwambia yule shasha, akamwambia hapana shasha. Hebu angalia hapa. Huyu mwanaume huyu ameingia huko kulala ya mama kujibungia mazima. Nga tufanyeje? Shasha akaniambia ngana dada, muda bado sasa hivi hata kama unaamsha ni mume wako kalala, ngana mwacha bumuziki. Nikamwambia ngana shasha, kwani tangu amefika hapa kafanya kazi gani ambayo ni ngumu ya kumfanya yeye ashinde hata kuamka? Shasha akaniambia ngana mwa dada, yani Anitha, inga mwanaume huyu ngani mzuri, inga anatakiwa hata apate mtu mwingine inga apumzike, inga akili yake ikae mchomo. Ngana nikamwambia hapana. Enga nyambia akili yake ikae mahia, lakini ngana naona mpaka zake hii huyu mtu hataki kufungua mlango ngana sahina hii. Ngana kasema hapana, ngana tuje ngati uvunje mlango kwa kweli. Nga wakaenda wakaleta inge nyundo, inga tukaenda kutwanga ule mlango kama tuvunje mlango, nga tumevunja mlango. Anga kwa kweli mtangazaji, inga tunaingia mule ndani. Yaani kwa kweli ndio liona. Yaani kwa kweli ilikuwa ni jambo moja la ajabu. Anga lilifanya mienge nitwange kelele. Anga nilipika kelele mpaka kila mtu akabaki anashangaa kwa nini napiga kelele. Ngaile kwa yule mwanamume amelala kwenye kitanda, inge kanyosha maguru tu moja kwa moja hata kugeuka geuke. Aka nikaenda kusingisa kwamba singisa huyu mtu amke, nilisingisa na wewe lakini wapi? Nga mpaka nikaanza kumwambia ngana wewe mwanamume, ngabo tani gani huu? Ngana mangana ura mangana ngakote kutaniana tena hapa na kuja kuanza kusingisa wewe uamke sasa hivi. Ndio kumekucha watu anza kufanya mambo mazuri ngawe na hamsha hamna. Ngasingisha mtu lakini wapi ngawanya hivi huyo mtu amke kwa kweli hakuna. Na mtangazaji, yale mambo ya yule mwanaume ngana kuja kuangalia yule mwanaume. Ngami nikamwambia mama, ngana mama huyu mwanaume tayari bumuzi haimo. Na mama akaniambia uwe. Nga mwanaume bumuzi haimo, nikamwambia nga mama huyu mwanaume bumuzi imeondoka.
Nga mama akasema kwa kweli kama bomuzi ya huyu imeshaondoka, ngana hiki ni kipengele kingine sasa mwanangu. Nge nenda katoe taarifa polisi. Ngana nikamwambia nge nikatoe taarifa polisi, ngana nani hapa aende akatoe taarifa polisi. Kwa kweli ngana wakaenda akaita pale polisi. Nga polisi wakaja. Lakini polisi wamekuja, nikamwambia mtangazaji, ngao akasema huyu mtu tumehua. Ngana nikamwambia hapana, huyu mtu kama huyu mimi sijaua, maana ngai mimi amekuja ni mume wangu. Ngana polisi wakasema hapana, ngai huyu mwili utakuwa kwanza upelekwe hospitali. Anga wakafanye unge uchunguzi ngine nini ile wanasema kinge simple takasamo simple kuri takasamo yange kintu mpaka kupika kule ndio wanajua wenyewe. Ngo daktari kianka kora. Basi ngana watu wengine wakabeba wewe mwanamume ngao wapeleke hospitali, lakini wakati wanaingilia hospitali yule mwanaume ngana yule polisi ananiambia kwamba ngana hapa hapana kwa wewe sasa hivi kwa kwenda kule ngana utakuwa baki kituoni. Ngana nikasema mimi yule mwanaume ngana najua kwao, na bila mimi yule mwanaume hamna kinachofanyika. Basi kwa kweli mtangazaji, wakati tumekaa pale na yule polisi, ngana waza yule mwanaume ngama mimi machozi ananitoka nalia, ngana waza huyu mwanaume anga tumekuja kuvunga ndoa huko, anga amepiga kwa nini bumuzi haimu, anga jambo gani hili? Lakini wakati nawaza na kuwaziwa pale, yule polisi akanipata akaniambia, anga Anita, huyu mwanaume wewe umetoka naye wapi? Nikaambia yule polisi, huyu mwanaume tulitoka kwenye kizinga cha kwanza kule Mshangani, anga alianza kuwa ananibatabata yeye mwenyewe mpaka mwisho wa siku tukaja tukaweka ngama zohea. Anga tumekuja kubaliana kuingia kwenye ndoa, anga tumekuja huku kutambulishana nyumbani, anga tuingie kwenye ndoa. Anga nashangaa mwanaume iti bumuzi mama asubuhi tu bumuzi haimo. Na yule askari akaniambia ngasi ngoja uchunguzi nga bufanyike, anga tutajua majibu baadaye. Lakini kwa kweli baada ya tumetoka pale kwenda kule hospitali kwamba tupate majibu ya daktari. Anga daktari anakuja anasema kwamba ngao mwanaume anga boresha ndio imemuua. Ngaka kura ingane nishtuka nikasema ngana moto kama huyu ngama henda kurara anga bamuzi imehenda anga buresha anga onja mtangazaji ngani kajiuliza, maana pale nyumbani ngaburi kwepo vitu vitatu ngabari ilikuwepo ngeri randi ngene ilitungu ngana ile yana mambo kenga mazibika ile makubwa anga kule muda ngere kwa kitwanga hata mimi mwenyewe kule ndani kwa karibu singizi ruko nakosa. Ngani kasema huyu mwanaume kwa sababu ngori ile maduya kwa ngana twangwa kwa nguvu ngebureshe kabanda kaamua kuumuzi kuondoa. Lakini hiyo mambo yote nikana jiuliza mimi kama mimi. Basi kwa kweli baada ya muda ile daktari ngakaja akaniambia huyu mwanaume tayari ameisha kwenda. Na wewe tunataka uchukue huu mwili ufanye mpango mwende mkazike. Ngama majibu yangu ndio ripoti tosha kabisa, nataka polisi kusumbua ni habana. Ngana kasema kweli. Basi ngana tukaanza kufanya utaratibu pale. Nga tumeenda nyumbani ngeko kana ndugu zangu pale nga tuzungumze jambo lile mwanaume. He? Ngana baadaye shasha anakuja na kikaratasi ngo kutoka chumbani kwa yule mwanaume, nga anasema huyu mwanaume amesema kwamba nga akazike kwao. Huyu mtangazaji, ngeko yule mwanaume akazike kwao, ngeme kwao unapajua. Anga mimi kwa hapana kupajua inge nyumbani kwa harenge. Anga tumekutana tu kule kwenye visiwa. Unajua jambo kama hilo lilishangaza sana, nge mwanaume nikazike kwao. Lakini kasema inge sawa kwa sababu kule ni kutoka kwenye kile kizinga na bado kutokuwa ninge nyumbani kwao. Ngana maana mimi ngene nimetoka kule kanibata mwenyewe tu akana nibata mpaka tumefika kukutana naye pale kwenye kizinga. Ngana tukaanzia maisha hapo. Sasa inge nipeleke nyumbani kwao. Kwa kweli pale ngana kana itabu. Ngana tukaondoka na watu wengine ngana pale ngana tukakodile mitumbu mingine nge tutoe pale kwamba tupeleke kule. Nga tumefika pale ngoma kwanza, ile siku ya kwanza tumefika pale ngana kuna mama alinipokea pale. Yule akanielekeza kwamba nikienda pale kichwa cha Nyerere nga nitapata kiwanja pale na nitapata nyumba ya kupanga. Basi kwa kweli nikafika pale yule mama kwenda kuangalia yule mama akawa hayupo, inaleta kaisha toka siku nyingi na kaenda kule Nyerere yuko pale kwenye ile na anakuja anapata ajira pale kwangu mimi. Sangari tukauliza watu pale kwamba huyu baba na kila mtu anamfahamu hapa. Na wakasema huyu hakuna. Lakini ngari tukatoka pale ngari tukasema huyu mwanaume, lakini baada ya kutoka hapa ngari tulikutana tena Ghana. Ngana tuende Ghana. Ngari tukatoka we ngana tumefika pale Ghana, yani genge tu kila mtu tunauliza. Ngana huyu mtu anasema kwamba ngoja tukamuone, ngakuja kuangalia yule mtu ni hapana. Lakini mwingine akatoa waza akasema Hivi kama mnataka tufanye urahisi huyu mtu ngatu tuange picha. Ngatu kitwanga picha nge tunatenda unatembea nge kwa watu, kila mtu unaonyesha picha, unaonyesha picha. Inakuwa ni wepesi mtu kukujua kama huyu ni wa hapa, huyu sio wa hapa. Kweli tukafanya hivyo nga picha wakaenda kule wakatengeneza nga mambo mengine haya. Ingawa unakaa kijijini nga mambo mengine unakuwa unaona ya kijijini tu, lakini mengine ya mjini unaona ni ya mjini tu. Na kwa kweli kule watu ni wakatwangiri picha baada kwenda kutengeneza ngana mambo kama chumo nga tukaanza kutembea kwa urahisi nga kila mtu anamuonesha nga anasema huyu hatumjui. Yaani kwa kweli mtangazaji nga tulikaa pale ndani ya wiki hizo. Lakini yule mtu kujua wale ndugu zake ni hakuna. Ngana nikamwambia shasha ngana huyu mtu ngata kuja kuhosea humo ngana ya sindana ngana kwa baba mtu angire, lakini ngasindana senye takuwa senshiwa ngumu ngata anza kubora ngata ya harufu. Sasa tunafanya nini dada? Ngana ngambia tutoke hapa, huyu mtu mimi kisiwa cha kwanza ngana kukutana naye nga ilikuwa mchangani. Basi kwa kweli tukatoka pale nga tukaelekea mchangani. Tumefika mchangani kule ngana kukutana na ndugu zangu kule ngana kaanza kueleza yale mambo, akaniambia ngana yule mwanamke alikuwa akikubatabata ndio imebariki. Nikamwambia he. Ngatuamka tu asubuhi ngabo haimo. Sasa kwa sababu ngeto tulikuwa na picha pale nyingi. Basi watu wakasema kwamba hii mbona ni rahisi, tukatoka pale zile picha tukaanza kutembea. Nga tulitembea, ngeke tulitembea ngeke kisiwa chote nga kuangalia kwamba wanapata yule mtu hakuna. Inge kile ni kukutana naye unaambia nge mtu ni umama ni mtu ananiambia hapana. Ile kile kuna kwa kuenda kwa kweli kila mtu anakuambia hapana kitu kama hicho. Kwa kweli nilichanganyikana pale nilipokuwa. Anga akili yote ikahama, nikaona sasa hii imeshakuwa taabu. Na tutoke hapa nga tuelekee wapi sasa? Anga lakini baadaye akaja shasha akaniambia, lakini dada, ngana huyu mwanaume ngana siku mimi nakumbuka ile wewe unasema kwamba ngato tutoke pale wenge ukachukua nywele zako kule kwa yule mzee. Anga huyu mwanaume si ulinga tulimuona ateremka kwenye boti anaingia kule kwenye maji. Ngana nikamwambia kweli shasha wetu, nga umekuja na wazo zuri kweli. Nga tukitoka hapa tukienda kule. Nga ndio huyu mwanaume hapa ngana kaa kule. Maana ngero tulipika kule mzee kule naye aliteremka akaingia kule. Kwa kweli tukavunga safari pale. Ngana kwa sababu tulienda watu wengi ngana wakataka kwenda. Lakini nikamwambia nyie hapana, nyie msiende, nga tuende watu wahazi maana. Nga kule tunaenda, nga tuende wachache tu. Ngana kweli watu ile wazo nga kaona ni nzuri, ngana kwa sababu tukatoka pale nga tukaelekea kule. Ngana tumefika kule, nga tumejusha walengi ile shata tukatoa nanga muri nga katupa kwenye maji. Ngana mimi nikatoka tani shamunga kamba kwenye mgongo, ngana mimi nikasama kwenye maji kule. Ngana nimefika kule nga kuangalia yule mzee, lakini yule mzee hapana kumuona. Ngana yule mama namuona tu anatoka kule ndani, ngame ngati inge sufuria nge kibeseni. Angaye anakuja moja kwa moja analenga mimi tu, anga anafika ananiambia nge utagwate nge urukume kibiyo ange wako mwanzo ukatakata huyo samaki. Ngana nikasema mama, ngana ukatakata huyo samaki, samaki mwenye ngana yule gogogo yule yuko samaki mmoja anaitwa gogogo. Anga kule kwa uzi wana wanavuriwa sana kule kwenye tego yangu, anga wanakuja. Yana mvuva mmoja hapa yule ungari yule mtu mwingine, yani kama itakuliwa ita labda tena samaki mwingine hapana. Ile samaki mwingine kumeza yule au anashindwa kwa sababu yule mvuvo uko hapa. Ngana nikasema mbe, wewe mama nge analeta huyu samaki ngani katikati hapa inge huyu samaki huyu. Kwa kweli mtangazaji ngene nikachukua kile kikebi kwanza kubaga yule samaki. Nakaanza kutonga damu nyingi ngapaka nikachanganyikana, nikasema mbe. Ngo samaki huyu ametoka kwenye maji muda mrefu tu, sasa hivi unakata hivi anatoa damu yote hii. Basi nifanye vile nikatakata, lakini mimi na yangu jambo ile kumwambia mama, ngana mama, inga nimekuja hapa na matatizo. Lakini ngana yule mama kwanza kunijali anijali. Anga baadaye wakati nimekaa pale na baki na tafakari yale mambo, anga nikasikia kule kile kute juu, ngake wawili kimevunga bureki, ngana dondokiwa kama vile na michanga. Ngana baada ya muda kidogo ngai kwa kweli nikaona yule mzee anateremka anakuja. Ngana nikataka kusimama nikimbie yule mzee, ngana nikamwambia ile jambo ile angana limenikuta. Lakini yule mzee ngana akaniangalia tu. Anga kanipita ngaka akageuka na mimi ngana nikamfuata nikafika pale nikamwambia ngana mzee, ngana naona jambo ambalo limenikuta hapa. Ngana akamwambia mtoto wangu jambo gani? Ngana kama nywele zako likuja hapa nikakwambia ngana zitaenda kuhota. Ngana akamwambia baba, jambo kama hilo ngana sio hilo. Ngana jambo hili ambalo limenileta hapa. Anga yule mwanaume siku moja nakuja hapa nikaona ngana tayari na yeye anaingia huku, siku nimekuja ile umekundisha nyewe wewe kunipa zile nywele zangu. Na nikaona mwanamume naye ameingia humo ndani. Lakini cha ajabu ngasi kumkuta hapa, yule baba akaniambia nge, huyu mwanamume yuko wapi? Nikamwambia yule mwanamume yuko huko juu, nimemwacha kwenye mtumbi ngati nimeweka kwenye sanduku. Nga kwani umeweka kwenye sanduku? Nga yule mtu akaniambia baba, yule mtu tena bumuzi haimo. Lakini ngana nikamwambia hanga muuliza kwa hamaki sana inge kwa huyo mtu anga unamfahamu.
Akanyambia hapana, ngakuja kwangu hapo meka tu kwenye masanduku mimi sitaki. Ngana nikamwambia kwa nini baba? Akanyambia ile jambo la kunyambia kwa yule mtu umeweka kwenye sanduku, ngana nikajua yule mtu alikuwa mzima. Nikamwambia hapana baba. Anga yule mtu pumzi haimo. Ameshafariki muda mrefu tu baba, ngana tumehangaika naye kila sehemu nako kwenda yule mtu abamiki. Lakini yule baba jambo lilo nyambia ngana kanyambia toka hapa akabatu yule mtu kweli ulete huko. Ngana nikamwambia baba, ngana batu yule mtu. Ngana nikabebe sanduku, akanyambia ngana wewe nikwambia kalete yule mtu hapa. Ngana nikamwambia baba, yule mtu ameshabariki. Ngana kama nikabebe sanduku sawa.